Wachezaji wetu mpaka siku ya Alhamisi nadhani ndio waliingia kambini, na nadhani kambini hiyo waliripoti kambini, sidhani ni muda wa mchana ndio waliripoti kambini nadhani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Sasa unajua kuna vitu tunaiga lakini havifanani na utamaduni wetu. Sisi professional wetu hawa wachezaji tofauti na professional wenzetu wa nje ya nchi za Ulaya. Sasa sisi tunataka tuige mifumo kama ya kiulaya Ulaya kwa wachezaji wetu hawa bado, na nchi yenyewe iliyokuwepo tofauti na nchi za wenzetu. Wenzetu kumconvince mchezaji kufanya tu jambo ikionekana kuna romance, hiyo ni kesi kubwa sana.
Bana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika mastori ya michezo, na mbele yako ni mzee wa Young Africans, shabiki na mwanachama wa muda mrefu, Mzee Ngulinga. Tuzungumze naye kwa kile ambacho kimetokea katika michezo ya kimataifa. Sasa kwa Young Africans ambao wao wameshindwa kufuzu katika hatua ya robo finali CAF Champions League, lakini watani zao Simba walifanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Tuzungumze naye, kuna mengi yanazungumzwa ndani ya Young Africans, yote tutayazungumza hapa. Bwana Mzee Ngulinga, heshima yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, tuko salama. Sina hofu, niko fiti kama unavyoona. Hofu kwako tu, sijui wewe unaendeleaje.
Mimi sina hofu, wenye hofu ni wewe ambaye mpaka sasa hivi bado hamuelewi kipi kimewasibu wananchi Young Africans.
Mimi sina hofu. Mimi nadhani kwenye mpira kuna taratibu na miko yake. Sasa sawa, tunakubaliana sasa hivi mpira upo kisasa zaidi, lakini ifike mahali kiukweli tunatakiwa tuangalie side A na side B. Kwa nini naangalia naozungumza hivyo? Miaka miwili ya nyuma tulikuwa tumeona Yanga tumejipata katika mashindano ya kimataifa, tulikuwa tumeona wanaoyafanya Simba na sisi tunaweza tukayafanya. Lakini katika kipindi hiki cha mwaka huu natoka mwaka jana, ilionekana Yanga ina timu nzuri sana kuliko ni Simba, na wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga waliamini timu yao ni bora zaidi kuliko ni timu nyingine yoyote, na inaweza ikafanya kitu chochote kile ambacho wao wanachokifikiria au wanachokuwa na matumaini nacho. Lakini sivyo hivyo ilivyokuwa. Kabla ya mechi mimi nilizungumza nikasema hii mechi na MC Alger ni ngumu, na ugumu wake unatokana, unajua Watanzania sisi Yanga na Simba tulivyo, tupo si kitaifa, kitaifa tupo kinafiki, unaelewa, lakini tuko zaidi kibinafsi. Kila mtu afanye chake ili afanikiwe, na yuko tayari mtu amsaidie mtu mwingine ili mwingine hakomoke, asifanikiwe yale ambayo anayoyatarajia kwa faida yake na furaha yake. Kwa sababu furaha ya Yanga labda kumuona Simba anadhalilika, na furaha ya Simba kumuona Yanga anadhalilika. Lakini mimi nadhani hivi vitu si sahihi, lakini tunavifanya kuwa sahihi kutokana na mitazamo yetu na uelewa wetu na ufahamu wetu, lakini kiukweli si sahihi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi ya ndani, of course is okay, fine, mimi naunga mkono kwa sababu sisi ni watani, tutaniane, tufanyane hivi hivi vile vile, lakini tunapokuja kwenye masuala ya kimataifa inatakiwa tuwe kitu kimoja. Na pointi yangu inapokuja kwamba sizungumzii zaidi labda Simba amehusika kwenye mechi, na sizungumzii zaidi kwamba Yanga viongozi walikosea sana, hapana. Ila nyakati zinatofautiana. Kwa nini nyakati zinatofautiana?
Inawezekana mwaka jana Yanga tuliingia robo finali kwa kupitia njia hii tunataka kuipitia kwenye njia mechi na MC Alger, lakini wakati wa mwaka jana na mwaka huu vitu viwili tofauti. Unaelewa vizuri hapo? Vitu viwili tofauti. Mwaka jana ni mwaka jana, mwaka huu ni mwaka huu. Unaelewa vizuri? Inawezekana kauli na kelele za watu wakati mwingine ni kitu cha kujifunza. Ukimsikia mtu anasema tuko tayari kupambana Yanga mwaka huu aqualify kwenda kwa robo finali kwa ajili watavunja rekodi yetu. Of course unaweza ukachukulia just joking, but no, you have to be serious. Kwa nini mpaka huyo mtu anaongea hivyo? Si ndio? Nichukulie kwamba hili ni zito. Kwa nini hao wanaongea hivi? Tunatakiwa tujipange vipi? Si ndio? Mimi siwezi kusema kwamba Simba sisi wanatuzidi kwa kila kitu, hapana. Kuna sehemu wanatuzidi katika mechi za kimataifa, hilo silikatai. Simba hata wana timu mbovu vipi, mimi nakiri. Wao wana timu sio mzuri, lakini katika mashindano ya kimataifa wanaweka umoja wao, wanajua njia gani za kupita sahihi na wasimamie wapi na watafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hata wale wana timu gani. Lakini timu yetu Yanga sisi ni mzuri. Je, tunashindwaje kwenda kurufai kuitafuta goli moja la nyumbani na MC Alger la kutufanya sisi tuqualify? Tunakosa vipi? Uwanja wetu, chama cha soka chetu, viongozi wetu, wachezaji wetu, washabiki wetu, maana hatujafungiwa. Maana tungekuwa bora tumefungiwa kama Simba ungesema uwanja mweupe, lakini Yanga tulikuwa na washabiki wetu, si ndio? Mashabiki wetu, kila kitu ndani ya ardhi yetu. Tunakosaje kumfunga MC Alger? Goli moja tunakosaje kupata? Hata la offside alikupatikana. Sasa tuone kwamba kuna kitu tunatakiwa tujifunze, na kujifunza si vibaya,
Kupitia mtani wako au kujifunza kupitia wapi?
si ndio? Mimi nasema kujifunza si vibaya. Mimi naweza nikaenda shule nikamkuta mwalimu wangu ananifundisha shule ni Simba. Kwa hiyo nitakataa asinifundishe kwa sababu yeye Simba.
Hapana.
Mimi ninachohitaji nini?
Na ufanikiwe.
Kufikia mafanikio. Of course. Sasa tuna watu wenye weledi. Tuna wazee wapo, walikuwa viongozi. Nadhani kuna clip yangu moja ya nyuma niliwahi kuiongea. Nilimzungumzia sana Mheshimiwa Aden Rage. Nilimzungumzia sana Mheshimiwa Aden Rage. Mimi ni mtu ambaye namkubali sana. Sio huyo tu, wako wengi ndani ya Simba. Si ndio? Ifike mahali na najibu kumshauri kiongozi wangu Engineer Hersi atafute namna. Kama tumetengeza umoja wetu, ndani ya umoja wetu umeshindwa kupata njia ya kupambanua kuelekea kwenye ile nchi ya ahadi tunahitaji msaada. Na msaada huo unatokana na mtu mwenye maendeleo ya ile sekta, si ndio? Kwa sababu nchi inatengeza uchumi wake kutokana na nchi iliyoendelea. Nchi haitengezi uchumi wake kutokana na nchi ambayo maskini, si ndio? Wenzetu wamequalify robo finali the 5 times. You see, the 5 times. The Simba, they qualify the robo final, quarter final. So Champion League and this CAF Federations. So tunajiuliza qualify yao wanafanyaje fanyaje? The 5 times wana qualify. Sisi tunashindwa wapi? Tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri. Mwaka jana, mwaka juzi tumefika final ya shirikisho. Mwaka jana quarter final tukatolewa kwa Mizengwe. So what happens? Tulitegemea mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuelekea kwenye
Mzee Ngulinga, wewe unavyoona ndani ya Young Africans kilichoikwamisha safari hii kufuzu robo finali michuano ya klabu bingwa Afrika, shida ni uongozi hasa au shida wachezaji wenu?
Benchi la ufundi au shida ni yao, kama unazungumza kwamba kuna mikono ya watu wengi ambayo imehusika hapa? Kama ukizungumza hivyo moja kwa moja mtu anayekutazama sasa hivi anaweza kukwambia Mzee Nguruza hapa anazungumzia Simba, labda amehusika pia katika kuifundisha Yanga Africa. Sasa jumla tatizo kubwa hapa liko wapi katika hizo sehemu ambazo umetajia, uongozi, benchi la ufundi, wachezaji, ama nje wapinzani wenu wakubwa katika nchi hii Simba?
Mimi nakuja na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, nadhani tunatakiwa tujifunze watu wa Yanga ushirikishaji wa baadhi ya taasisi kwenye klabu yetu. Mimi naionyeshea sana kidole TFF kwa sababu hivi vilabu viko chini ya TFF kwenye mashindano ya kimataifa, na haya mashindano yanapokuja, si ndio? TFF ndo wanajua marefa gani wanahusika kwenye mechi hii na kunatakiwa kitu gani, kitu gani, kitu gani. Lakini napoionyesha kidole TFF, kwa sababu TFF ndo muongozo wa kuviongoza vilabu vyake kufikia pale panapohitajika. Lakini huyu TFF huyu ambaye baba wa hivi vilabu, si ndio, anaonekana ana upendeleo wa sehemu moja.
Sehemu moja kivipi?
Yaani katika hivi vilabu viwili, Simba na Yanga, huyu mheshimiwa huyu au hawa viongozi wa TFF hawa wako upande mmoja, hawako pande mbili.
Simba na Yanga upande mmoja kwenye vilabu viwili.
Yes, katika vilabu viwili. Kwa sababu nikitaka niongee hivyo, mwaka juzi na mwaka jana, kabla ya mwaka juzi na mwaka jana, kuna mwaka fulani Yanga ilikuwa iko qualify hapa mashindano, lakini kuna kiongozi mmoja wa TFF alitukwamisha, ikawa vita kubwa sana mpaka watu wakataka kumngoa kiongozi huyo wa ngazi ya juu kabisa ndani ya TFF kupitia ile swala la Yanga, na vidole alionyeshwa sana kupitia mpaka baadhi ya viongozi wakuu. Yule bwana aliomba radhi na kubadilika. Miaka miwili Yanga anacheza shirikisho mpaka final, na mwaka jana tunacheza mpaka quarter final. Huyu kiongozi alitoa ushirikiano mkubwa sana upande wa Yanga, tunamjua, si ndio? Lakini mwaka huu huyu kiongozi amebadilika kupitia miamko yake ya ushabiki, kupitia upande mwingine.
Na tukisema kiongozi ni Simba na anaipendelea Simba.
Huyu kiongozi ni Coast Union ni kiongozi, si ndio? Kwenye kidole chake gumba, si ndio? Lakini kwenye kichwa chake ni Simba.
Ndio mzee.
Sio umeelewa vizuri? Huyu kiongozi ni Coast kwenye kidole gumba, si ndio? Lakini huyu kiongozi kwenye kichwa chake yeye ni Simba na ni mwanachama, si ndio? Huyu ndio aliyotukwamisha kwa ukaka. Sasa na wewe Battle TV unasema Ngulinga huyu kaka yangu, miaka miwili kanisaidia. Sasa mwaka huu mimi nataka nifike katika hatua fulani, lakini mimi nasema kwa ndani ya nafsi yangu nasema huyu Bato huyu mwaka huu nikimsaidia huyu atavunja rekodi ya klabu yangu huyu, si ndio? Nisikilize vizuri, si ndio?
Nakusikia, nakuelewa.
Kwa hiyo anakwamisha mipango fulani, wewe ubaki pale pale kwenye makundi kusudi usivunje ile rekodi ya klabu yangu ninayoipenda.
Rekodi ya sasa mzee Ngulinga hapo, huyo kiongozi amevunja vipi? Alihusika vipi? Au kuna njia gani ambazo zimefanyika mpaka Yanga kukwamishwa na kiongozi huyo?
Unajua watu wanasema home grounds, the favor grounds, si ndio? Ni home ground ni sehemu ambayo wewe unatakiwa ufanyiwe kila kitu, sawa? Ndio maana nikazungumzia kwanza kabla ninavyoianza na hii statement yangu, nilikuwa naizungumzia maelezo yangu, nilikuwa nimezungumzia kwanza nyumbani kuna masuala ya marefa, nimezungumzia ukaribu, upokeaji, wahusika ni nani, si ndio? Communication inatokea wapi kwenda kwenye vilabu, si ndio? Kwa hiyo kuna kiongozi ambao viongozi wa taasisi kubwa ya soka ndani ya nchi ndio wenye kuhusika, si ndio? Iangalie mechi ya Yanga wanacheza na MC Alger, mwangalie refa alivyochezesha, afu angalia mechi ya Simba na Constantine, refa alivyochezesha.
Ndio pointi yangu, utanielewa ninachokiongea hapa.
Kwamba huku kwingine mmoja alibebwa, mwingine mmoja aliminywa,
Aliminywa bila shaka, na kuminywa kule sio kwa sababu ya wageni, ni sisi wenyewe na taasisi yetu ndio inahusika. Sio, unanielewa vizuri? Sasa ifike mahali, mimi nadhani unapotaka kuwa kiongozi kwenye hii taasisi kubwa, usiangalie mimi na damu gani. Mimi mwenyewe hapa Yanga na damu nyekundu, ndio maana siwezi kuiongelea vibaya Simba na siwezi kuichukia jezi nyekundu kutoivaa, wakati ndani mimi na damu nyekundu ambayo imeizibwa na ngozi yangu tu, hii rangi ya brown, si ndio? Je, nikitoa hii ngozi sinakuwa mwekundu? Kwa hiyo mtanikataa mimi sio Yanga, sawa? Sasa lazima tuende kwenye pointi hiyo ya kwanza. Ya pili, mimi nadhani kwenye dirisha kubwa la usajili tulisajili wachezaji ambao kwa lengo la kuja kutusaidia katika haya mashindano, lakini katika wale wachezaji tuliowasajili watano hawakuwa na msaada na hii klabu, labda ni mmoja tu, Chama peke yake
ambaye ni Chama, yupo Boka, yupo Duke Abuya, Joel Baleke, Prince Dube. Kwa hiyo hapo Chama peke yake ndio
mwenye msaada na Chama peke yake ndio mwenye msaada na Yanga, lakini hao wengine ni wachezaji ambao wanaikosi klabu, wanalipwa mabilioni ya fedha, hakuna wanachoifanyia klabu yetu.
watu walikuwa wanazungumza kwamba usajili ambao ulifanyika Yanga dirisha kubwa ni usajili ambao ulifanyika kwamba mlikuwa mnafanya usajili kwa ajili ya kuiumiza na kuikomoa Simba. Kwa maana mkamchukua mchezaji ambaye alikuwa anacheza Azam, mara nyingi alikuwa akikutana na Simba wanawafunga kwa mihemko, Duke na nini, namzungumzia Prince Dube, mkamweka pale. Mkamchukua mchezaji ambaye aliwahi kucheza Simba Sports akaondoka baadaye, mkamzungumzia Jean Baleke. Hivyo Clatous Chota Chama, kipenzi alikuwa kipenzi cha wana Simba, naye mkamchukua hapo, mchezaji ambaye aliwauma sana wana Simba, Clatous Chota Chama. Lakini msimu mmoja uliopita mmemchukua mchezaji alikuwa anaitwa Jonas Gerald Mkude ambaye pia alicheza kwa muda mrefu sana ndani ya Simba Sports, karibu miaka 13, Yanga mkamchukua. Pia ikawaumiza mno wana Simba. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Magician Augustine Okrah alicheza ndani ya Simba, Yanga mkamchukua. Moja kati ya sajili ambazo zinaweza kwamba zilikuwa ni butu, lakini pia zilifanyika kwa sababu ya kuiumiza au kuwaumiza mashabiki wa Simba wachezaji hao. Na mimi kwamba hao ni makosa pia ambayo mlifanya. Kwa mnafanya sio kwa ajili ya kutengeneza, mnafanya kwa ajili ya kuwadhoofisha na kuwaumiza wenzenu.
Mimi nadhani pointi yangu inarudi pale pale. Usajili wa dirisha kubwa, wachezaji watano, si wachezaji ambao walikuja kuisaidia Yanga au kuinufaisha Yanga, ni wachezaji ambao walikuja kuididimiza Yanga kutokana na viwango vyao. Mimi katika wachezaji hao watano nasema namkubali mmoja tu, ni Chama peke yake. Ni Chama peke yake, ila hapewi nafasi. Ni mchezaji mzuri, mwenye uwezo, mwenye quality hasa, lakini hapewi nafasi ya kutosha ndani ya klabu. Lakini wachezaji wengine kama Boka, mimi ina wakati nafika namkumbuka Lomalisa, bado naona uwezo wa Lomalisa ulikuwa ni mkubwa sana kuliko na Boka. Sawa, alikuja ana spidi, lakini kuna vitu hamzidi Lomalisa, labda spidi tu katika kukimbia, hapo naweza nikaungana naye, lakini katika sijui control, kupiga cross za maji za kumwaga zile, hamzidi Lomalisa, hamzidi. Elewa, Boka anachomzidi Lomalisa ni spidi tu, kukimbia tu, nicho, hakuna kingine. Hilo tu, hata uniamshe saa ngapi au tutashindana hata miezi 6. Boka anachomzidi Lomalisa ni kukimbia, sio kitu kingine. Hilo moja. Kwa hiyo katika swala langu la kwanza katika Yanga, kwa nini tumeshindwa, sehemu mbili nimezielekeza. Moja nimezungumzia TFF kama shirikisho, taasisi ambayo inaviviongoza hiyo vilabu, ambayo inaonyesha kama ina upendeleo fulani. La pili nimezungumzia usajili ambao tuliofanya katika klabu haukuwa na tija, akina Baleke, na wewe ukaja na mada ya kuzungumza kwamba tunafanya usajili kwa ajili ya kukomoa klabu, labda mitazamo ya malengo ya mheshimiwa kiongozi wetu.
Aliona labda ni wachezaji sahihi katika wakati aliouona ni sahihi, lakini hawakuwa sahihi katika wakati ambao tulihitaji kuwatumia. Kwa hiyo wakati mwingine unasema sajili ni kamari, inaweza ukafanikisha au usifanikishe. Unaelewa? Lakini bado tena ndarudi katika clip yangu ya nyuma nilizungumza kuchukua wachezaji kutoka katika taasisi moja na kuwarundika pale, unatengeza virus ndani. Wale wachezaji wana marafiki zao, wame muda mrefu wako ndani. Si ndio? Kwa hiyo mchezaji kama yule kutumika inakuwa ni rahisi, hata kutoa siri ya klabu inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mheshimiwa engineer ajifunze na hilo. Tulikuwa na wachezaji zaidi ya watano ndani ya Simba kutoka Simba. Hii kwangu mimi si sahihi. Kuna vitu ambavyo tunavikosa. Sisi tunavyojua Yanga na Simba, mchezaji ambaye unaweza ukamsajili unamwangalia yule ambaye mwenye quality kubwa zaidi ndio ukamsawa ukapambana umpate, kama kipindi kile Yanga tulimchukua huku, Simba wakaja wakamchukua Haruna Niyonzima, si ndio? Mimi kwa usajili wa Chama namuunga mkono engineer, yuko sahihi. Lakini si hao wengine, sio kina Baleke, sijui kina Okra, si ndio? Mimi hakuna, sijaunga mkono usajili wa watu wengine. Ninaunga mkono ni usajili wa Chama peke yake, kwa sababu ni mchezaji ambao mwenye quality, anajitambua na tunamuona, ila apate nafasi. Lakini Chama inapofanyika sabu kwa muda ataoingia, kuna kitu anakuonyesha.
Kuna kitu anakionyesha. Kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger, kuna taarifa kwanza nasema chini kwa chini, nimesikia baadhi ya watu wanazungumza kwamba wachezaji walikuwa hawakai kambini, wachezaji walikuwa wanatokea nyumbani. Siku moja kabla ya mchezo wachezaji ndio wakaenda kukutana pamoja kambini. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana, na leo mmesikia kuna taarifa inasema ya kwamba baada ya kupoteza uongozi sasa umeamuru wachezaji wote warudi kambini kama zamani, Avic Town, wafanye kama zamani, sio tena unatoka mazoezi unatokea nyumbani kwako, hapana. Ngulinga, mtuzungumze kidogo hapa. Hii pia inaweza kuwa imeleta tatizo ndani ya Simba ya Young Africans kutokufuzu robo finali, kwamba wachezaji walikuwa hawana ukaribu ule wa kukaa pamoja kambini kama ambavyo tumezoea.
Mimi nataka niongee ukweli. Mimi niko mara nyingi sana nakuwa niko Gymkhana Club pale. Mimi ni mwalimu wa michezo wa long tennis na pia nafundisha wheelchair tennis ya ulemavu, lakini pia na kazi zangu nyingine nyingi za kibiashara. Wachezaji wetu mpaka siku ya Alhamisi nadhani ndio waliingia kambini, na nadhani kambini hiyo waliripoti kambini, sidhani ni muda wa mchana ndio waliripoti kambini nadhani kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Sasa unajua kuna vitu tunaiga lakini havifanani na utamaduni wetu. Sisi professional wetu hawa wachezaji tofauti na professional wenzetu wa nje ya nchi za Ulaya. Sasa sisi tunataka tuige mifumo kama ya kiulaya Ulaya kwa wachezaji wetu hawa bado, na nchi yenyewe iliyokuwepo tofauti na nchi za wenzetu. Wenzetu kumconvince mchezaji kufanya tu jambo ikionekana kuna romance, hiyo ni kesi kubwa sana, si ndio? Lakini kwa hapa ni kitu cha kawaida, si ndio? Kwa hiyo nikijibu swali lako, wachezaji wetu kwa kweli kutokana na hii mechi walichelewa kuingia kambini kama inavyosemekana, si ndio? Na kuna baadhi ya wachezaji hata mimi mwenyewe niliwahi kuwaona kwa macho yangu siku ya Jumatano nadhani kitu kama hicho, yes, umeelewa? Nikajiuliza tuna mechi kubwa leo, wachezaji hao wanaonekana wako mitaani na kwaje? Kwa hiyo hata maandalizi ya ile mechi ili tukost. Lakini kingine tulifanya mapokezi makubwa kuipokea timu kutoka
Kutoka kwa mechi kucheza na Al Hilal Omdurman kutoka Mauritania.
Mauritania. Tuliwafanyia mapokezi, sherehe na wachezaji kuruhusiwa kwenda majumbani. Mimi nilitegemea uongozi wakati wachezaji wanarudi baada ya kupokewa airport, itakiwa moja kwa moja waende kambini. Wachezaji moja kwa moja waende kambini mpaka tunamaliza mechi yetu na MC Alger, ndio wachezaji waruhusiwe kurudi majumbani. Hilo nalo lilikuwa kosa, lakini kosa linatokana na kosa. Kwa hiyo tumekosea, tumejifunza.
Ndio maana mambo arudi Avic Town kama zamani.
Ndio maana wameambiwa warudi town kama zamani. Lakini bado nipaswe kuambia wanachama, mashabiki wa Yanga, Bado tunausapoti uongozi wetu. Uongozi huu ndio uliotufikisha sisi kwenye hatua ya final kwenye shirikisho. Uongozi huu mwaka jana ndio uliotufikisha, mwaka juzi.
Mwaka jana robo finali Champions.
Yeah, mwaka jana ndio uliotufikisha robo finali ya Champions League tukatolewa kwa Mizengwe. Mwaka huu tumefikia hatua makundi. Kwa hiyo sipasi kuonyesha kidole uongozi wangu au kuulaumu. Haya nayotoa ni mawazo na maoni juu ya kiongozi wangu. Tusiwaamini baadhi ya viongozi wa taasisi kubwa tukaona hawa ni wenzetu. Hapana. Tupambane sisi kama sisi, na vile vile tutafute sehemu ambayo yenye mafanikio tujifunze. Kujifunza mtu sio lazima uonekane kwamba au kaweka mabango mimi naenda kujifunza kwa mtu fulani. Hapana, wapo viongozi ambao wenye maadili na wenye kujielewa na wenye kuzungumza. Ndio maana mimi namzungumzia sana Mheshimiwa Aden Rage. Ni mtu ambaye mwenye kujielewa na mwenye kujitambua. Sasa watu kama hao ni watu wa kukaa nao na kuzungumza nao. Hana mambo ya mbambamba, ameshaiongoza federation yetu TFF, ameshakaa muda mrefu, ameongoza kipindi kile na marehemu Mzee Mwidi Ndolanga, si ndio? Kwa hiyo ni kiongozi ambaye mwenye kujielewa. Kwa hiyo mimi nimwambie kiongozi wangu tusiangalie sana kiongozi alikuwepo madarakani. Kuna viongozi wapo nje ya madaraka ambao wana maono na wanaelewa mpira. Wafuate, waongee nao, wampe ushauri mzuri zaidi. Tusiangalie lazima Yanga tu, hapana. Hata kama yule ni Simba lakini ana uwezo wa kuisaidia Yanga, kaa naye, unachokichukua wewe kipokee kile unachokiona au unachokiona kwako kina faida, kile kisichokuwa na faida kiache.
Okay, Mzee Ngulinga, neno lako moja la mwisho la kumalizia kwa watani zako Simba ambao wamefanikiwa kwenda hatua robo finali kombe la shirikisho. Neno moja la kuambia la mwisho, lolote, kama unawapongeza, kama unawafanya nini, moja la kumalizia.
Mimi nataka niongee kitu kimoja. Nilianza kuongea kabla nyuma. Mimi na Simba, mimi naipongeza sana Simba kwa kufikia hatua ya kuqualify kwenda robo finali na kushika nafasi ya kwanza kwenye group. Niwapongeze viongozi wa Simba, mashabiki na wanachama wa Simba. Japokuwa klabu ilikuwa na ban ya kufungiwa, lakini walionyesha ukakamavu, walionyesha umoja wao na kujazana kule Mwembe Yanga kwa kuisupport timu yao. Umeelewa? Wamecheza bila washabiki, lakini mashabiki walikuwa nyuma wa klabu yao kwa kuonyesha tunaipenda klabu yetu. Walijazana sehemu ya wazi na kupiga mayowe. Si ndio? Yale mayowe yalikuwa yanapigwa Mwembe Yanga mpaka uwanja wa Taifa alikuwa anafika. Si ndio? Kule kwa Mkapa yalikuwa yanafika. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanajua kabisa kuna watu wanatuangalia nje ya uwanja, wako mbali, lakini mayowe yao yanafika.
Wanatuangalia.
Kwa hiyo wachezaji ilibidi wajitume kupitia wale watu. Lakini sisi wachezaji wetu ambao tulikuwa ndani ya uwanja, kuna baadhi ya wachezaji walituangusha, hawakupambana kama wenzetu walivyopambana. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wa Simba, niipongeze Simba kwa kuqualify, niwapongeze mashabiki na wanachama wa Simba. Kile walichokionyesha ndio ushabiki na wanachama wanavyohitajika ndani ya klabu yenu, kuipambania klabu yenu. Ila tuendelee kupambanua na tuendelee kujipambanua na kukosoana na kunyosheana vidole. Leo hii tumeenda kuiangalia mechi Mwembe Yanga. Kesho yasitokee tena kwenda kuiangalia mechi Mwembe Yanga, tuje kuiangalia mechi ndani ya shamba la bibi, ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndani ya Simba, waliofanya matukio ndani ya Simba na kufikia hatua hii ya watu kwenda kuangalia mechi Mwembe Yanga wanajulikana na wanatambulika. Si dhambi kumhukumu mmoja katika familia yangu nikimuona si sahihi anataka kuiharibu familia yangu, kulikoni nimwache aiharibu familia yangu kwa kufuga maradhi na ujinga. Maanake huyu nikimwacha atamwambukiza na mwingine. Kwa hiyo wana Simba ni washauri waliofanya yale ule ujinga wanawajua, si ndio? Viongozi siwezi kuonyesha kidole kama wanajua, ila wanachama na mashabiki wanawajua. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wachukuliane hatua kali, wenyewe kwa wenyewe wachukuliane hatua kali, kusudi kesho na kesho kutwa tena tusende kuangalia mechi Mwembe Yanga. Mimi naishia hapo.
Bana, maneno ya Mzee Ngulinga nimepiga naye maneno mengi mno, kuanzia Young Africans kutokufuzu hatua robo finali CAF Champions League, lakini pia hakusita kutoa pongezi kwa watani zake wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho wamekifanya kufuzu hatua ya robo finali CAF Confederation Cup, hatua ya Robo finali kama hivyo. MZEE Ngulinga, shukrani sana. Asante.